Wachungaji wa jimbo la Mwanza Kaskazini wamehimizwa juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kwamba huyo ndio kinga pekee yake katika kuifanya kazi ya Mungu kupiga hatua, na kwamba kama watajazwa Roho Mtakatifu basi wataweza kupambana na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kuwarudisha nyuma katika upande wa utumishi. Wito huu umetolewa na msimamizi mkuu wa uchaguzi na mnenaji wa kongamano la Mwanza Kaskazini, Mchungaji Ezekiel Mwakajwanga, wakati akifundisha ibada ya asubuhi, na kwamba kama wataifanyia kazi neno hilo basi kutakuwa na mafanikio makubwa katika jimbo la Mwanza Kaskazini.
Kuna baraka ya ziada jamani, inaitwa Roho Mtakatifu. Ujazo, ukijazwa hutatenda dhambi tena. Waliokazania kutafuta utakatifu. Nasemekana hata kwenye makanisa yao kulikuwa na viti maalum vingine vya kutafakari. Mtu kama naona anayumba yumba anakaa pale, Bwana nisaidie. Bwana nibadilishe maisha yangu. Bwana, Bwana. Katika kutafuta ujazo, kutafuta ujazo, kutafuta kujaa Roho Mtakatifu, tafsiri yao haikuwa yenyewe, lakini Mungu aliona kiu yao.
Mchungaji Mwakajwanga ameongeza kuwa katika kipindi hiki ambacho kanisa la Tanzania Assemblies of God lipo katika kipindi cha mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, endapo kama watasimama imara na kumtafuta Roho Mtakatifu ndipo kutakuwepo na uamsho mkubwa kama ule uliotokea Azusa, ambao mpaka sasa haujazimika, unaendelea kuwaka.
Ndio wakatokea na kina Parham, ambaye ndio alikuwa na shule ya Biblia ambayo karne 20 ilipokuwa inaanza, ndio wakina Agnes Ozman wakajaa Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha. Na alikuwa ndio mwalimu wa William, sijui alikuwa Msukuma yule William Simo, sijui alikuwa vipi, lakini alikuwa mweusi kama sisi, amina, ambaye kwa ajili ya kiu yake na ubaguzi umejaa hata kanisani. Mweusi hawezi akakaa darasa moja na wazungu. Yeye alikaa dirishani, sijui kama alikaa alisimama, wanafundisha ndani, yeye anapokea kule nje. Mungu anaiona kiu hata ingekuwa nje ya dirisha. Na hata katika makanisa kuna watu wanatuchunguza, wanatamani. Sasa huyo bwana akahama kutoka mashariki ya Amerika akaenda magharibi, naye akaanza kufundisha yale aliyojifunza kwa kutazama dirishani. Mungu asiye na ubaguzi akamimina roho. Ndio huo tunaoita umwagiko wa roho wa Azusa. Kwa miaka kadhaa Bwana akatembea mataifa, akatoka huko na huko, ndege zilikuwa bado, lakini watu walisafiri kwa miezi, na walipofika pale wakachota uamsho, wakachota ujazo, wakapeleka kwao, na dini mbalimbali zikaanzishwa za Kipentekoste. Mkazo wa kwanza, dhambi marufuku. Mkazo wa pili, injili lazima ifike. Kuna wengine walienda hata kichwa kichwa wakaishia kuumia, maana yake wengine hawakusubiri hata wachungaji wao, hawakusubiri hata watumwa. Walisema Bwana amenena na sisi, watu wanaangamia, wakaenda. Hello. Bubujiko. Penye bubujiko hata ungeweka ukaziba itapasua mahali pengine. Mbona una sita sita uko pande gani? Mbona una sita sita uko pande gani? Hapana, tunaikataa roho ya kusita sita. Kila amchaye Mungu, kila aliye wa Bwana anataka apewe akatwe kiu, aondolewe kiu yake ya mambo ya dunia. Mwite, mwite Bwana wako, mwite Mungu wako. E Mola, e Mola, e Mungu, maisha yetu yameanikwa mbele zako, utumishi wetu umeanikwa mbele zako. Ninakulilia leo kwa ajili ya kundi hili dogo, ninakulilia leo kwa ajili ya jimbo hili, ninakulilia leo kwa ajili yangu mwenyewe. E Mola, e Yesu, wewe utumaye.
Ntarabasaka, sindarabasoko, achilia, ruhusu bubujiko, ruhusu bubujiko, ruhusu bubujiko, ruhusu vijito vya maji. Oh Bwana, ondoe ukavu kwenye mioyo yetu. Bwana, ondoe ukavu kwenye utumishi wetu. Bwana, ondoe ukavu. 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 Ukavu uondoke kwa jina la Yesu. Bwana, tuondolee ukavu wa bubujiko kwenye mioyo yetu. Tumekusanyika mahali hapa, tunazihitaji nguvu zako, tunauhitaji uwepo wako, tunalihitaji bubujiko. Bwana, Bubujiko la kweli, bubujiko la kweli, bubujiko litokalo kwako Roho Mtakatifu. Kurababababa shakarabo setereba rababababasaka ripasaka raboshete ripasaka rabashaka repapapapasaka shantoroposekereba repasika rabashoko ripasaka rabashete, katika jina la Yesu. Yesu, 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 tunahitaji bubujiko, bubujiko Bwana, bubujiko kwenye maeneo yetu, bubujiko kwenye ile mitaa, bubujiko kwenye ile makanisa, bubujiko Bwana. Oh, asante.